Najua sasa hivi style yangu sasa hivi mpya. Sio tena ile.
Juu tukacheki movie.
Sasa hivi nakuta sasa hivi chumbani ukaangalie furniture. Beki. Hiyo ni ya kwangu mpya hiyo. Kwa hiyo na mimi nako namba 2. Pumbavu zangu. Oya Lukamba, photographer Mondi, M Joet.
Unanichora.
Hivi wakati mlivyoenda Marekani, P Diddy aliwaambiaje?
Juu tukacheki movie.
Alafu mlivyoenda kuangalia movie kilitokea kitu gani?
Saki, saki. Mtasema napenda kutrend.
Tunachohitaji sisi hapa hivi tujue.
Pambana sana tusiliwe. Hizi habari hazifiki popote, maana najua kuna lolote.
Lukamba, unamwambia nini mama yake na Diamond?
Unisame mama Dangote.
Lukamba, unamshauri nini mama Dangote?
Mtoto akinyea mkono sikate.
Ni sawa, wewe unaweza ukaamua kujitoa kwenye hilo, lakini kumbuka kwamba pia na wewe naye ulienda.
Mwanangu sisi ushukuliwe, popote ulipo ubarikiwe, hakuna mwingine kama wewe.
Ehe, alafu nimekumbuka juzi ilikuwa birthday ya nani huyo? Diamond.
Oh my God, it's my birthday.
Kwenye katika hiyo birthday yake ya juzi, P Diddy pia alimposti.
Walaumu wasanii wa sio wa nyumbani au mtu anasema tunafeli wapi? Ndugu mwandishi wa habari, ukimwambia msanii anafeli wapi, wewe pia unafeli wapi? Kwani usimoji P Diddy?
Ha! Toba wa ndugu yangu, wewe unitakii mema. Kwa hiyo mimi nikamwoji P Diddy, ah we zubutu. Yana mwisho ya nyokwe kama hivyo P Diddy. Unamshambulia sana hivyo Mondi.
Vigo, muulizeni Simba, Tandale na Tale nishachoka.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo lalo kufanya wewe umkandie namna hiyo.
Nimechafuka najisafisha, kitu changu wasafi narudi pisha.
Sasa ilikuwa ni vitu tu kama hivyo tu, mmalizane basi mambo yaishe. Mbavu kweli yani.
Maana mafuta na jela ukachagua jela.
Yesu! Eh.